Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na huku nchi kiumba basi unaambia wakati wa Sabasaba watu 31 waliaga dunia, watu 107 walikuwa injured, watu wawili walikuwa abducted na watu 532 walikuwa arrested. Na huku mambo hayo yakiwa basi tunaona Faruk Kibet ameendelea kulaumiwa na matamshi yake mabaya kwa viongozi wa kike. Na kuna video ambayo imeenda viral sana ya Sabina Chege akisifiwa, akizunguka akiambiwa yeye ni mzuri nini, na kila mmoja anajua yeye Sabina Chege ni mtu mwenye ako na mtu wake, ikiwemo Fatuma Mohamed pia naye pande za Ujaluoni alikuwa victim wa Faruk Kibet. Inasemekana Faruk Kibet basi kazi yake ni hiyo, uwe sasa unamnyenyekea na vile anavyoongea basi wewe utakuwa huna usemi na inasemekana watoto wa kike ama wamama ama viongozi wa kike basi wanatumika vibaya kwenye serikali ya William Ruto, na unatumika ndio pewe cheo na kuwa nominated na kuna wakati basi ilikuwa inasemekana pia Senator Miraji pia mkondo ulikuwa huo huo. Millicent Omanga pande za Ujaluoni alilazimishwa na Faruk Kibet kuweza kutwak na kutwakia kwenye jukwaa ili watu wakaweze kufurahia na oda hiyo basi ilitoka kwa Faruk Kibet. Faruk Kibet ame kuwa gumzo sana nchini Kenya ya kuwa yeye basi ni PA, lakini ni mtu ambaye anatumia mamlaka vibaya na watu wamezidi kushangazwa na PA ambaye siku hizi basi anaandaa mikutano na yeye ndio anaongea kwenye majukwaa makubwa makubwa ambayo ni tofauti kabisa na kazi ya PA. Na William Ruto alituhakikishia hiyo ya kuwa basi Faruk Kibet ni PA na ni mtu mdogo sana, lakini hivi sasa amekuwa so powerful ambaye akiongea basi wewe huwezi pinga, na inasemekana pia anatumia wamama vibaya, mambo na sex assault, na pia wanaume wenye wako kwa uongozi, basi wewe kama huwezi muinamia na kumwabudu ama kumheshimu, basi wewe itakuwa chuma chako kimotoni. Na mpande wengine Moses Kuria anaambiwa alijitoa, aliresign, ambao tunajua ilikuwa ni economic advisor wa William Ruto. Na kwingine basi unaambiwa Mishi Mboko pia naye ni mtu ambaye alikuwa pia victim wa jamaa huyo Faruk Kibet, ikisemekana ya kuwa basi yeye mambo yake basi ni mambo ya kusifia viongozi wa kike na mambo ya ngono ngono, na ile hali hawa viongozi basi ni watu ambao wako na mabwana zao na inafaa basi waheshimiwe na mabwana zao pia waheshimiwe, lakini yeye matamshi yake ni mambo ya kitandani na kuwasifia. Hizi hapa video na kuwekea, make sure natizama video hizi, lakini kabla hujamaliza basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Faruk PA, mtu mdogo amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi, tukamaliza hiyo kidogo.
Sasa wacha niite mama ameumbika, akalelewa huko Chaluoni, ako na mwili sawasawa, anatafuta mwanaume huku Soi, na vijana nimeona wamejitokeza wengi. Sasa kazi yenu ni simu, na pati yake ako na nyumba, ako na mshahara, we utakuwa na kazi rahisi sana.
Taa na umeme umekuja, maanake si wanawake wa posti hatupendi giza. Ichungwa unsema hapa, oh, nimeona viuno, lakini ujue mwanamke wa Kimijikenda hazimi taa. Uko tayari?
Weka Jubilee, yeye ni mama Jubilee. Mnataka kusikia sauti ya Sabina Chege? Anatosha, aongee asiongee, aseme asiseme, alale hapa kabisa, iko kitanda, iko mtu, alale, mattress iko wapi? Vigelegele ya huyu mama.
Yani Faruk Kibet, the best you can see kwa Sabina Chege ni kulala na yeye. Kwa nini una sexualize mwanamke kama huyo Faruk Kibet? Hata Yani the best you can see is kulala na yeye kwa kitanda. You are sexualizing a woman in public. Sabina Chege, then wewe hata huku condemn hiyo act jamani, and you are a leader in this society. So how many girls go through that because somebody is in power, na sasa hautaki kumwambia kwamba that was wrong because unajua consequences of facing such a kind of an abuse. Faruk Kibet, that was not good. You wewe tuka kwa PA, wachana na mambo ya microphone, wachana na mambo ya microphone. You need to apologize to the women in this country for doing that, because now you have given other men power that if Faruk Kibet can either sexualize Sabina Chege in public, then we can also do the same. So gender-based violence, na Sabina amenyamaza tu.
Mama, huyu mama ako sawa, si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamka kesho ingine, sio? Atosha atoshi? Hiyo ndio mambo tunataka kusema. Tumekuja na warembo maridadi hapa kabisa. Nimekuja na mama kutoka Kwale, mazungumzo, mnaangalia anakaa hapa Kilamu, si mnaona eh? Sura ni Kilamu. Ni mrembo si mrembo? Huyu unahitaji taa kwa nyumba yako kweli ama stima? Anaimulika kitanda proper mpaka unafurahi. Mnataka alala hapa ama aende? Alala hapa kabisa. Sasa mimi kwa sababu huyu mdhama
Imagine Sabina Chege anasimama kwa jukwaa juu, alafu anaambiwa na mdosi wao ati huyu mwanamke anakaa vizuri, hakai vizuri. Ebu apenduke ndio muone vile anakaa vizuri. Huyu mkilala naye utalala vizuri sana usiku. That is all what the boss can see in her. It's so unfortunate. And you do that because you want to keep your position. Huwezi sema no, huwezi jidefend kwa sababu you are nominated. Hapo lazima ufollow protocol. I remember Waroba alikuja akasema kwa Senate tupewe per diem, lazima mdosi akisema jump unauliza how high as a woman. And it's so unfortunate because we do not respect ourselves. Tunataka kublame wanaume, but in this you just need to respect yourself na uweke principles zako, because if you cannot do that, men are not responsible for what will happen to you. They are not. Imagine huyu ni nominated MP. What happens to a girl mwenye anajipata kwa hizi ofisi akitafuta kazi? What happens to that secretary? What happens to a common mwananchi who is going to find herself in the hands of these people? Wenye wanataka kutumia sexual, wanataka sexual favors and to harass you sexually for every position that you get, because it happens every day. Tumeziona mpaka kwa shule sasa, and people are so bitter about it, they do not want to talk about it, yeah? So unapata mtu amenominatiwa lakini there is nothing they can deliver. Like they are not nominated because of their qualification. They cannot deliver nothing. Yeah, aibu sana. Ndio unaona hawa hizi positions za nomination zinafata zitolewe, because what are they doing? Ati penduka wakuone na unapenduka mama mzima uko na watoto wazima. That is shame. What a shame. What example are you setting? Who is going to defend young ladies who are being sexually harassed in those offices if you're going through the same? Hayo tu kwa sasa.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.